Tarehe 16 Novemba mwaka huu 2025 ndio siku ambayo Tanzania ilipokea taarifa ya kifo cha mshereheshaji na mchekeshaji kutoka Tanzania ambaye anajulikana kama MC Pilipili, ambaye alifariki akiwa mkoani Dodoma baada ya kusemekana kwamba alipigwa sana na watu wasiojulikana. Sasa kifo kamkuta tarehe 16, samahani, na ilikuwa ni takriban kama siku moja kabla ya MC Pilipili kwenda kuhudhuria hafla ya harusi ambayo alikuwa amealikwa kwenda kufanya shughuli za ushereheshaji. Sasa baada ya masuala ya mazishi na nini nini kumalizika, polisi walitoa taarifa kuhusiana na namna ambavyo wanakwenda kufanya uchunguzi kabisa kuweza kuhakikisha kwamba wanawatia mbaroni wale ambao walihusika na kifo cha MC Pilipili.
Uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi kushirikiana na wataalamu wa afya umebaini MC Pilipili alifariki dunia baada ya kushambuliwa maeneo mbalimbali katika mwili wake. Jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi kubaini wale wote waliohusika na tukio hili. Mara baada ya kuwapata, taratibu za kisheria zitaendelea dhidi yao.
Hizo ndio taarifa rasmi ambazo zilitolewa na afisa mkuu wa polisi kutoka mjini Dodoma, akiwa anasema kwamba wataka wahakikishe kabisa kwamba watafanya juu chini uchunguzi ufanyike ili waweze kuwatia mbaroni wote ambao walihusika na kifo cha MC Pilipili. Lakini pia siku ya kuagwa kwa mwili wa marehemu MC Pilipili, kuna baadhi ya watu ambao pia waliibua hoja za kusema kwamba ingekuwa ni vizuri kama polisi wangeharakisha kidogo kuhusiana na kufanya uchunguzi wa kifo cha MC Pilipili, sababu inaonekana kabisa kwamba ni swala ambalo lilikuwa politically motivated, yani kulikuwa na kama sababu fulani hivi za kisiasa nyuma yake, sababu hakukuwa na historia yote ya MC Pilipili korofishana ama kuwa kwenye matatizo ya kibiashara na ama matatizo binafsi na watu. Sasa ikawa inaonekana kabisa kwamba ilikuwa ni swala ambalo lilifungamanishwa kabisa na masuala ya kisiasa. Mchekeshaji ambaye anajulikana kama Mpoki na mwenyewe pia wakati anatoa hotuba yake siku ya kuaga mwili wa MC Pilipili, akasema kwamba alitegemea mpaka siku hii ambayo kulikuwa kunafanyika ibada ya wafu awe tayari ameshapata taarifa kwamba waliohusika katika kumpiga MC Pilipili tayari wameshakamata, sababu ni tukio ambalo lilitokea mchana kweupe kabisa. Ehe, na taarifa za kifo chake zikaja zikatangazwa jioni yake.
Lingine sitaki kulisemea jeshi la polisi, lakini nimesikiliza ile ripoti. Nilitegemea wakati tunazika leo na watumiwa wako jela. Silingili na heshimu wanalinda usalama wetu na raia, lakini kama kuna mtu alimpigia simu akasema uko wapi tumlete MC Pilipili, anzeni na yule. Mbona kuna watu wanakamatwa siku moja tu? Tuangalie usalama wetu, si tuko pamoja. Lakini lingine kwa upande wa viongozi, kuna kipindi pia MC Pilipili alipitia changamoto, lakini inaonekana kuna watu walikaa mbali hawajamsaidia. Baadhi ya viongozi, wasanii wakiwapigia simu, pokeeni simu zao, msiache kupokea. Tunawasaidia mpaka mnakaa kwenye hivyo viti, tunatumika, nyinyi rafiki zetu. Mfano mzuri Mheshimiwa Mavunde, mwana FA, kila shughuli anakuja, lakini kuna kiongozi akiona simu yako kama kaona msiba apokei. Pokeeni simu, kuna wengine tunataka tuwape ushauri tu.
Ehe, sasa issue ni kwamba mpaka sasa hivi kuna baadhi ya Watanzania ambao wanahoji kwamba inakuwaje kuhusiana na ukimya wa kifo cha MC Pilipili, mbona hamna mtu ambaye anazungumzia kama walivyokuwa wamepania kabisa. Baadhi ya wasanii ambao pia walikuwa ni washikaji zake wa karibu kabisa wanaendelea na maisha yao kama kawaida, hamna mtu ambaye anajali kutaka kujua kama uchunguzi umekamilika, uchunguzi unaendelea vipi mpaka kufikia hatua hii ambapo tumefikia. Hamna mtu ambaye anahoji chochote. Polisi wote wako kimya, jeshi la polisi lipo kimya kuhusiana na taarifa hizo, lakini pia wasanii wenzake pia hamna mtu ambaye amejitokeza kuja kuhoji kuhusiana na taarifa za upelelezi ama taarifa za uchunguzi umefikia wapi, kama labda kuna baadhi ya watu ambao wametiwa mbaroni. Sasa ni mwezi mmoja na siku kadhaa, takriban mwezi na wiki tayari imeisha na hamna mtu ambaye ametoa taarifa hizo. Sasa inaonekana kabisa kwamba labda polisi wameonyesha utepetevu kidogo katika kazi yao, ama labda hata kesi yenyewe Yameshatupiliwa mbali. Polisi sasa hivi wanashughulika na masuala mengine ambayo yanaonekana kuwa ya muhimu zaidi kwao, zaidi ya kuchunguza kifo cha MC Pilipili pamoja na vifo vingi sana. Kuna taarifa za kuwepo kwa vifo vingi ambavyo vipo pending, yani kwa maana kwamba havijapatiwa usuluhisho kutoka kwa jeshi la polisi. Kwanza kuna kesi ya Sativa kupigwa na kujeruhiwa na watu wasiojulikana. Kuna taarifa za kuuawa kwa baadhi ya wanaharakati ama baadhi ya viongozi ambao walikuwa kama wanaipinga serikali hivi, lakini pia kuna taarifa za kupotea kwa baadhi ya watu akiwemo pia Humphrey Polepole ambaye sasa hivi mpaka leo hajulikani yuko wapi, lakini sasa polisi pia hawajatoa taarifa zozote kuhusiana na wapi alipo Polepole na baadhi ya watu ambao walisemekana kwamba wametekwa na watu wasiojulikana. Sasa nipe maoni yako kuhusiana na hili. Unahisi kwamba serikali kuna sehemu inazembea mpaka kuja kutoa taarifa hizi hapa? Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.